Hit them up with this one.
Msanii Chris Brown kwa sasa amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba anajizatiti na hii ni kutokana tu na baadhi ya vitu ambavyo ni negative kwake kumwandama. Kuna taarifa mpya ambazo zimeweza kuripotiwa na TMZ ya kwamba kwenye mjengo wake ulioko huko California nchini Marekani, Los Angeles, kuna mwanadada ambaye alikuwa akionekana mara kadhaa hivi karibuni kwenye mjengo wa msanii huyo, tena kwenye geti la mjengo wake, yani mansion, na hii imeweza kumpa wasiwasi mpaka kuamua kuwaita polisi mara kadhaa. Kwenye uchunguzi mdogo ambao umekwisha kufanyika, imedaiwa kuwa kila ambapo polisi walikuwa wakifika eneo la tukio, basi mwanadada huyo akawa anaondoka kwenye mjengo wa msanii huyo, na ripoti zinasema ya kuwa mwanadada huyo ameweza kuonekana takriban mara 10 kwenye mjengo wa msanii Chris Brown nje kabisa, na mara ya mwisho alionekana kuzozana na walinzi wa mjengo wa msanii huyo. Licha kuwa maofisa wa usalama hawajamkamata mrembo huyo, lakini hii si mara kwanza kwa msanii Chris Brown kukutwa na hali kama hii, yani shabiki ama mtu yoyote asiyefahamika kuonekana katika mjengo wake. Na mwaka 2016 pia kuna mwanadada aliyefahamika kwa jina la Danielle Patty aliamriwa na mahakama huko nchini Marekani kukaa mbali na msanii ama makazi ya msanii Chris Brown kwa takriban miaka 5, na hii ni kutokana na kuonekana mara kadhaa kwenye mjengo wa msanii huyo licha kuwa hakuwa na ukaribu ama mawasiliano na msanii huyo. Inadaiwa hatua kama hizi za kuwaita maofisa usalama nyumbani kwake msanii Chris Brown zimekuja na hii ni kutokana tu na hizi allegations ambazo zimekuwa zikitokea mara kadhaa kumhusisha yeye kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji wanawake, hasa taarifa ya mwisho ambayo ilitoka kumhusisha yeye kumwekea madawa mrembo kwenye yacht kwenye party moja ya Puff Daddy kwa mwaka 2020 na kisha kumwingilia kimwili bila idhini ya mrembo huyo. Hii hapa ni SNS Management.